Wiki mbili zilizopita hapa Zanzibar zilidondoka tuzo nne kutoka kule Nigeria kupitia tuzo za AMA Awards, kwa urefu zinafahamika kama Africa Movie Academy Awards kwa mwaka huu 2022. Na future film ya Vuta Nikuvute ambayo ndani imeweza kushirikisha wasanii wengi kutoka hapa kwetu Zanzibar, na pia imeweza kuongelea historia ya Zanzibar ambayo imeandaliwa na kampuni ya filamu ya hapa Tanzania ambayo ni Kijiweni Production. Filamu hii imeweza kufanikisha kuleta tuzo nne hapa kwetu Tanzania. Filamu ya Vuta Nikuvute imeshinda kwenye category ya Best Film in Africa, Best Film in Africa Language, Achievement in Soundtrack pamoja na Best Actress in Leading Role. So leo kupitia trending ya Minitalk tumeweza kupiga story na moja kati ya muhusika wa filamu ya Vuta Nikuvute, lakini pia ni mwakilishi wa Kijiweni Production katika tukio la ugawaji wa tuzo za AMA Awards kwa mwaka huu wa 2022 ambazo zilitolewa huko mjini Lagos nchini Nigeria. Anaitwa Siti Amina. Tunafahamu pia ni balozi wa utalii kutoka hapa kwetu visiwani Zanzibar. So Siti Amina, cha kwanza hebu tuambie sapoti ambayo umeipata kutoka serikalini katika tukio hili la ugawaji wa tuzo.
Da, sapoti kwa serikalini kwangu mimi is like 100% kwa sababu Kijiweni Production ndio wenye filamu. Kwa hiyo akanipigia simu Amil Shivji ndo director, akanambia Amina, kuna awards pia umekuwa nominated, zimeingia categories nyingine za kwenye filamu, lakini na wewe pia uko nominated na tumeona wewe ndo uende Nigeria ukatuwakilisha. I was like, peke yangu? Anasema wewe ndio tumeona mtu sahihi wa kwenda kutuwakilisha. Nikasema okay, sawa. Kwa hiyo process ikaanza kufuatilia ticket, it was a challenge, inabidi ujilipie mwenyewe sijui nini. Alafu at end of the day, kwa sababu naenda peke yangu, wale ama wakasema tuta sponsor. Kwa hiyo director akasema tayari amesponsor kila kitu, ama kwa kulala, kula mpaka usafiri. Lakini sasa ikabakia sasa mimi balozi wa utalii, msanii, siwezi kwenda tu hivi hivi. Umeona eh? Kwanza niko peke yangu, niende peke yangu kweli, alafu pia siwezi kwenda tu hivi hivi, nahitaji fashion. Nigeria ni pilipili. Ukizungumzia Nigeria na chakula ni pilipili kuliko Wahindi. Yaani lazima ukienda Nigeria utayarishe na pesa yako mwenyewe ya kujichagulia, yani usichagulie chakula kwa sababu ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nahitaji content nini. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa sababu ni kwa sababu kwenda tu, lakini pia kuwezeshwa kwenda. Kwa hiyo nashukuru kupitia Wizara ya Utalii kwa sababu ni balozi, kupeleka ili ombi the second day nikaambiwa nipeleke kila kitu changu, barua, kila kitu kuelezea. Nashukuru wakakava kila kitu. Ni kwenye fashion, unaona hizo picha kali fashion, yani content mtu alikuwa anachukua, unaona yani mara hii nimechukua full content ukiangalia. Kwa hiyo serikali kwangu mimi is like also 100% wamesaidia.
Okay, tukiacha hizi tuzo ambazo tumechukua nne, Siti Amina, pia ulikuwa katika nominees kwenye category nyingine, lakini bahati mbaya tuliikosa. So hii unaichukuliaje Siti Amina?
Ile nafasi kwangu mimi of course nilihuzunika kuikosa personally ile nafasi, lakini kwangu mimi nilizopata it's like, unaona ni kama unaomba 10, nipata angalau 10, lakini unapewa laki nzima. Kwa sababu nini kama ile ya Afrika, unajua ile ni award ya Afrika ambayo inafanyika tu Nigeria. Kuona kwamba ukizama zile trailers za movies nyingine nasema alafu kuona nimekosa yangu lakini nimepata ya filamu bora ya mwaka. Imagine kupata ya African language bora ya mwaka, kwamba nyingine zote pia zilikuwa zinaongelea lugha nyingine, lugha za kwao, lakini sisi kupata African language kwamba unajua Kiswahili bora ni kitu kikubwa kikubwa sana. Sasa hivi ukiangalia serikali yetu inajitahidi kwamba Kiswahili kienee zaidi, lakini pia kupata soundtrack pia mle nimeimba, Siti and the Band imefanya na bendi nyingine za Zanzibar, ni Sound of Zanzibar, kuona pia imepata soundtrack bora ni kitu kikubwa kikubwa sana pia kwa nchi yangu. Kwa hiyo pia leader, actor mhusika mkuu pia amepata ile tuzo, ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo sikuona gap yoyote kwangu, yani kwangu mimi ilikuwa ni zaidi furaha.
Ilitokana. Uliwahi kufanya interview pale BBC na ulisema kwamba Zanzibar hakuna fan base kubwa kwenye swala zima la mziki.
kwa hapa Zanzibar. So kila fans alichukulia kwa utofauti. So unaongeleaje kuhusiana na hii, na je, ni sababu maybe na ndiyo maana kwenye hii category ambayo umeikosa chanzo huenda ikawa ni hiki kwamba raia wa Zanzibar walishindwa hata kuweza kukupigia kura?
Kwanza ile haipigiwi kura, ni wanaita bodi ya jewelry. Ehe, hata hiyo Oscar unaisikia duniani hawapigi kura watu. Wanakaa jewelry, wanaojua hasa filamu, wanaziangalia alafu wanasema hii kweli ni the best ama la. Kwa hiyo hata hiyo ama si kwa sababu ya kupigiwa kura. That's kwanza A. B, wakataa swali hapana.
Wakataa Wazanzibari. Una fan base.
Swali ni kwamba
Fan base iko nje sana.
swali lilikuja wakati nafanya BBC, fan base ya nyumbani ilikuwa iko chini sana. Na kikweli mpaka sasa nina fan base zaidi ya Dar es Salaam, yani mainland, kuliko hasa nyumbani. Lazima niongee ukweli, na hiyo kwao kataa, yani hiyo ni changamoto kwao kwamba kwa nini mpaka sisi tukasema hivi.
Unatukataa Wazanzibari.
Ni ukweli kwamba tayari niko vizuri nje na fan base kubwa sana nje, na kuambia wao kwamba waone kwamba hiyo ni shida, na huo ndio ukweli. Lazima tuongee ukweli
Haikukuletea shida
kwa watu kusema ama kukosa hiyo fan base.
hiyo watu kusema?
Unajua watu
Sababu ile ni worldwide tayari na umezungumzia Wazanzibari, imeenda viral.
hamna kitu kizuri. Napenda kusimama kwenye positivity na ukweli. That's ndo maisha yangu alivyo kila siku hivyo. Hata kwenye hii filamu sasa hivi kuna changamoto nyingi sana zinanikuta. Now nazungumzia sasa, kuna changamoto nyingi zaidi zinanikuta, umeona, lakini still na move on. Yani lazima nisemwe, na kwa nini nisisemwe? Na nikisemwa maana yake lazima kuna watu wameanza kuona. Kwa hiyo nahitaji kusemwa ili niweze kumove.
Okay. Tuzungumzie kwenye Afrika, Tanzania, Tanzania kwa jumla. Kidogo Afrika inaonekana na Nigeria ame take over.
Of course.
Kubaliana na na ulivyoenda huko ume experience vitu vingi.
Of course.
Unahisi kwa Tanzania tunahitaji nini kufikia kubeat hizo sehemu na sisi tukaenda viral?
Kwenye entertainment, kwa sababu ukizungumzia Nigeria, it's entertainment in general, si mziki, sio filamu. Kwa hiyo je, kwenye entertainment in general au filamu?
I mean in general, kwa sababu wengine wanasema sasa hivi ambao wameenda Nigeria wamesema wenzetu wanapewa support sana na serikali. Sijui umenielewa. Hapa inaonekana haipo hiyo. Hii in general tukizungumzia entertainment kizima, movies, hizo comedies na music kama music.
Kiukweli siwezi kusema, of course Nigeria, siwezi kuzungumzia zaidi deep, lakini serikali pia, hata hiyo award nilipokwenda walitoa shukurani kubwa pia kwa serikali kwamba pia ina support. Of course pia kuna sheria wanasema walipitisha kuna kipindi fulani kwamba haitakiwi kupiga nyimbo za nje kwa asilimia hii, ni marufuku. Umeona, ni vitu kama hivyo wanafanya. Of course serikali kwa Nigeria ina push pia mziki wao na entertainment yao. Na siwezi kusema kama hapa kwetu kwamba hakuna hiyo support kwa serikali, hapana. Support ipo, inajitahidi, lakini sio kwa kiwango kinachotakiwa. Huo ni ukweli kwamba tunahitaji zaidi support kwa kiwango kinachotakiwa. Of course kila siku nawaambia wasanii wenzangu, sio muda wa kukaa kulalama, ni muda wa sisi kwanza kuonesha. Unafahamu? Sometimes mimi serikali naweza kusema sometimes ni kama mfanyabiashara. The way anavyokiona kitu ndo anasema okay, ukioneshe, ni lazima ukioneshe. Hata mzazi sometimes mpaka pia uoneshe kitu ndo aseme okay, na sometimes ukere anakuwa hataki. Ukere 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 uoneshe, hasa mwisho mzazi ana support. Kwa hiyo ni jukumu letu pia wasanii kusupport, kuungana, kuleta mabadiliko, jitihada ili pia serikali yetu ione. Of course vitu vya kufanyika ni vingi. Hiyo ni point ya kwanza niliyozungumzia kwamba serikali lazima imefika kwenye point waone, lakini pia sisi wasanii inabidi pia tuoneshe. Lakini kufikia kwenye level ambayo waliofikia wenzetu ni strategy kubwa sana itabidi ifanyike. Ni lazima kuona tunataka kufika wapi, wamefika wapi, sawa, wanafanya nini. Unajua mtu alofanikiwa kuwa karibu naye ama kumpeleleza njia gani anazotumia, na hisi ni njia nzuri sana ya kufikia. Kwa hiyo imefika kwenye point lazima. Kwa hiyo vuta ni kuvute, na hisi wamefanikiwa hivyo. I mean Kijiweni Production, Ame Shivji, na hii ametumia muda mwingi sana